Halisi ya Kanumba ama bado hujafikia huko? Una maoni gani kwenye hili?
Mimi wakati naanza kuigiza si kuanza kwa ajili ya kumreplace yoyote. Ya, ukiangalia hata uigizaji wangu ni mimi na kitu changu, brother naye alikuwa na kitu chake. Kwa hiyo na hata hili swali waga sipendi sana kuulizwa kwa sababu brother alishatangulia, tumwache apumzike. Kikubwa mimi napendaga kusema kwamba watu waendelee kusupport ambao tupo, ambao tunakuja, waangalie njia ambayo tunapita. Na mimi sipiti kumwiga chochote, sio kunyoa, sio kuvaa, sio kuongea, sio kuigiza. Hata kuigiza kwangu hakufanani naye. Ndio maana kuja kuangalia mimi nachanganya na action pia na drama na nini. Pia angalia bro action hajaifanya. Kwa hiyo ukisema Isarito umfanishe na bro tunakuwa tunamkosea, afu alishatangulia. At least angekuwepo tungesema ni chachu ya competition kuleta chachu katika sanaa yetu. Lakini kwa sababu alishatangulia, ashapumzika, tuachane naye. Wapo ambao kaka zetu ambao wapo wanaendelea kutuwakilisha, at least hao labda ndio mtushindishe nao. Lakini mtu ambaye ashapumzika mimi nafikiri ni muhimu tumwache endelee kupumzika.
Sawa. Mwanzoni ulipoulizwa kwani uliulizwa kwamba na Ricky alikuuliza kwamba ni moja kati ya vigezo vya kufanya kazi na Isarito ni lazima awe na Femi. Moja kati ya sababu ulizompa ni kwamba umependa kwa sababu kuna saa za kazi, au vipi? Tungependa ututhibitishie ni kweli maisha mnayoishi kwenye tamthilia ni halisi kwa upande wako, kwa maana unaishi na Femi kama mpenzi wako kwenye tamthilia. Je, ni halisi na mlikutanishwa na Jua Kali au ni kabla ya Jua Kali?
Sisi tupo kikazi, tunafanya kazi na mimi na Femi tumefahamiana kwenye kazi, tumefahamiana kwenye Jua Kali. Before hapo tulikuwa tunaonana kwa sababu nimezoea kumuona kwenye video za muziki na baadhi ya movie ambayo ameifanya, lakini mara ya kwanza kabisa nimeanza kufanya naye kazi kwenye Jua Kali. So kikubwa ambacho sisi tunafanya ni kutengeneza chemistry ili mtu yoyote ambaye anaenda kuangalia kazi yetu aweze kuamini kile ambacho tunakifanya. Yaani chochote kile ambacho mtu anaona tunakifanya, sisi tunakifanya kwa ajili ya kazi. Maisha yetu mengine binafsi yanatuhusu sisi wenyewe.
So, hamna mahusiano yoyote ya kimapenzi,
Sisi tunafanya kazi.
hamna mahusiano yoyote ya kimapenzi
Tunafanya kazi.
eh? Lakini moja kati ya interviews ambazo umefanya hivi karibuni na moja ya online media umethibitisha kuwa na mahusiano ya kimapenzi na Femi.
Tunafanya kazi. Hapo kasikilize vizuri.
Though kusema kwamba ni mmekutana kwenye Jua Kali kama unavyosema hapa kwamba mmekutana kwenye Jua Kali, ni kweli kwamba tuthibitishie hilo kama ulivyofanya nyuma.
Wadau wawe free, watu wawe free.
Watu wanatamani kujua.
Na sisi tunatamani waendelee kutamani hivyo hivyo ili kazi zetu sisi ziendelee kuenda, tuendelee kupata matangazo kama hivi. Kwa kuna vitu vingine sio lazima tuviongelee sana. Tunaweza tukasema sisi ni marafiki alafu ikatuharibia katika upande wa kazi. Tunaweza kusema sisi ni wapenzi pia ikatuharibia katika upande wa kazi. Kwa hiyo mimi nafikiri watu waache waendelee kuelewa vile kila mmoja ambavyo anaelewa. Ambaye anaelewa si wapenzi, mwache aelewe si wapenzi, ambaye anaelewa si marafiki, mwache aendelee kuelewa rafiki. Hata sisi hapo hivyo tafuta, mimi nafikiri tafuta kwa sababu anaiona kazi, unaelewa? Ndio kitu kikubwa ambacho sisi tunataka tukiweke mbele. Tukisema tuweke kila kitu wazi sana, ushangaa kuna kitu tukakipoteza, unaelewa bro? Kwa hiyo acha tu kila mmoja aelewe vile ambavyo yeye anaelewa.
Uliwahi kubahatika kufahamu mahusiano ya rafiki yako?
Ni rafiki yangu, tunaongea vingi vya kirafiki, nikiongea hapa nitamsnitch.
Okay guys, naomba
Mnaonekana mkiwa pamoja sana.
Sana.
Na ndio maana Rita amekwambia hivi, anayetaka kufikiria sisi ni wapenzi, aendelee kufikiria wapenzi. Anayeona sisi ni washikaji, aendelee kuona washikaji.
Sawa. Ukimwangalia Isarito mwanaume sawa. Ana qualities za mwanaume ambao unatamani siku moja awe mume wako wa ndoa, baba wa familia yako.
Of course, napenda majitu meusi.
Okay.
Yeah.
Basi tayari jibu tushapata.
Ni mwanaume aina gani kwa mtu ambaye mfahamu?
Eh?
Ni mwanaume namna gani hasa kwa mtu ambaye amfahamu Isarito? Sifa zake zikoje hasa nje ya sanaa?
Nje ya sanaa.
Sijawahi ku notice sana kwa sababu
Umesema wewe ni rafiki yako, it means kwamba mnajua.
mara nyingi tukienda gym akinitrain nikikosea anakuwa mkali. Kwa hiyo inawezekana ni mtu fulani wa kupaniki paniki sana.
Oh.
Sijui mengine ya ndani.
Okay, ukiacha lifestyle ya kwenye TV na nini, tutumie jina la Luka. Ni kweli anayapitia hayo ambayo anayapitia sometimes kwenye movie na nini, kwa sababu anavaa husika. Unasema kwamba kwenye movie ukipewa husika ambao pengine umeshawahi kupitia zaidi, ni rahisi sana kukopa, kusumbuliwa sana na mahaba. Rafiki yako anajua na mengi sana.
Bro.
Nataka majibu kutoka kwako.
Bro. Nataka nimuulize kwa sababu hajawahi kuniambia kama ameshawahi kupitia.
Akuombagi ushauri wa kimahusiano.
Hebu
Wifi alishawahi kukuvuruga. Hayo maswali naweza kusema sijui kwa sababu hajawahi kunihadithia kama mahusiano yake yanamvuruga au not.
Sawa, ni bala mwisho kwa Isarito.
Ndio.
Kidogo naisogeza kidogo. Umekuwa ukifanya filamu tofauti tofauti, action, drama na nyingine. Nataka nifahamu kutoka kwako, upande upi ambao unakuwa comfortable zaidi unapopewa nafasi ya kucheza kwenye action na hizi drama za kawaida?
Mimi napenda sana challenge. Unajua hakuna kitu kigumu kama filamu za action. Action ina mambo mengi sana. Kwa ni ngumu lakini nakuwa huru sana nikifanya action kuliko drama.
Okay.
Drama kwangu nachukulia kama ni kitu rahisi sana, unajua.
Okay. Kuna muda mnashindwa kudeliver kitu ambacho nyinyi mnakitaka kwenye upande wa action kwa sababu ya budget na vitu vingine, kwa sababu tumeona kuna Bavo ni mtu ambao mmekuwa mkishirikiana pia kwenye kazi, mnafanya kazi pamoja. Kuna ugumu wote kwenye kuandaa filamu za action ili kupata kile ambacho nyinyi picha halisi ambayo nyinyi mko nayo na kuiportray kwenye jamii inakuwa ni ngumu kwa sababu ya budget na vitu vingine.
Ya ugumu upo. Unajua action inataka time sana. Preparation ya kufanya mazoezi. Unajua sometimes unataka kuandaa movie action mnajikuta mpo vizuri katika mazoezi ni unajua. Kwa hiyo inahitaji time. Kwenye time inahitaji pesa. Unajikuta ushaweka budget ya movie lakini kumbe kuna budget ya pre-production. Kwa muda mwingine unajikuta tunaandaa movie chini ya nili kutokana na budget na changamoto kama hizo.
Sawa, nashukuru sana.
Sawa, mimi na swali moja kwako Isarito.
Ndio.
Umesema kwamba unapenda zaidi movie za action. Na niliwahi kuitizama movie yako moja inaitwa Mlinzi, na mwisho umeandika kwamba itaendelea, ndo mpaka saizi haijatoka. Na Femi wakati anazungumza amesema kwamba huwa unamtrain gym. Unamuona akifiti kwenye mwendelezo wa Mlinzi kwa sababu mule kuna action nyingi sana.
Of course ndo maana pia namtrain sana kwa sababu hivi soon kuna project tunaileta pia ya action ambapo ndani humo pia watu watamuona Femi. Ndo maana kama hicho uliza Ricky hapa, umeona sasa mpaka sasa bado tuko tuna train. Hiyo time ambayo tuna train bado pesa inatumika. Bado hatujaanza lakini si bado tunaendelea kujifua kwa ajili ya kujitrain. Imagine hatuingizi, tunatoa. So usipojipanga vizuri na kuwa ngumu sana kufanya movie za action. Ndio maana hapa Bongo unakuta ni wachache sana ambao wanafanya movie za action kutokana na hicho kitu. Alafu pia dada zetu si unajua wanahitaji muda mwingi wapike, ndio hivyo kama anakuambia nakasirika nafanya nini. Mungu anakuambia nimechoka, nimechoka, tumeanza tuna dakika 2, unajua ile kwa mvurugano na mambo ni mengi. Yeah.
Sawa, asante sana.
Nashukuru sana.
Okay guys, nafikiri tumalize hapa.
Unaona kabisa kwamba wewe sasa hivi ni replacement halisi ya Kanumba ama bado hujafikia huko? Una maoni gani kwenye hili?
Mimi wakati naanza kuigiza si kuanza kwa ajili ya kumreplace yoyote. Ya, ukiangalia hata uigizaji wangu ni mimi na kitu changu, brother naye alikuwa na kitu chake. Kwa hiyo na hata hili swali waga sipendi sana kuulizwa kwa sababu brother alishatangulia, tumwache apumzike. Kikubwa mimi napendaga kusema kwamba watu waendelee kusupport ambao tupo, ambao tunakuja, waangalie njia ambayo tunapita.